Kuna kitu cha msingi sana ambacho sisi kama Watanzania lazima tukijue, ni kwamba hawa ambao wanaongea kuhusu kumtetea Mheshimiwa Rais au wanaongea kwa niaba ya rais kutokana na yale maneno ambayo Wakenya wanamtupia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna wengine wanakuwa wana extend. So listen, sisi tu wastaarabu tu kwa sababu tunampenda rais wetu, na hata wakiongea nini kuhusu kiongozi wetu, tusivuke mipaka ya kuanza kuwatukana au kuanza kuwa threaten, yani kuwatishia kwamba kama alivyosema Mwijaku au Mwinkoko kwamba tunaweza kuwarudisha Wakenya au labda kuna wengine wa Kenya ambao wako hapa tunaweza kuwafanya chochote. No, hatutokuwa kama wale. Yani we need to be different. Sisi ni kama vile unajua ni mtoto wa chakalamu na mtoto ambaye sio wa mstaarabu. Unaona bana, mtoto wa mstaarabu siku zote atakuwa mstaarabu. So mimi nimesema mfano tu, na nyie wa Kenya, vijana wenzetu, vijana wenzangu, sio kwamba nyie kwamba mjione kwamba nyie ndio miamba, mtoe matusi. Hapana, hatuendi hivyo. Sisi wote bado tuko ni end of the day we still Africans, we need to unite, we need to consult each other. Lazima tuende tuje kwenye conclusion. Kama kuna makosa yametokea, basi tuweze kuyamaliza makosa hayo. So msijione kama nyie ni wamba. Na of course Mwinkoko usianze kuwatishia wa Kenya. Wewe Mwijaku ni msemaji, ndio unaweza ukaongea kumtetea mama, lakini sio kwenda kwenye extend ukaanza kuwatukana wa Kenya, vijana wa Kenya. Hapana, hatuende hivyo. Sisi kama Watanzania siku zote tutabakia kuwa Watanzania, tutabakia kuwa ni watu wenye msimamo, wenye ustaarabu, ambao sisi ndio mama ambao tumefanya mapinduzi mengi kwenye nchi nyingi sana hapa za Afrika kuzikomboa kwenye ukoloni. We need to remember this, eh? Yani lazima tukumbuke kwamba sisi ni wakina nani? Sisi ni Watanzania. Watu wengi wanatutegemea, Waafrika wenzetu wanatutegemea kwamba sisi ndio watu wenye kuamua vita. When we there, yani we make peace. So do not try to confront, try to swear people. You wanna speak bad about people. No, we still Africans. We are the most Tanzanians, we are most intelligent people. So do not forget yourself. Yani usijisahau sana ukaanza kuongea vitu ambavyo vinavuka mipaka. Ongea vitu vizuri kuhusu rais wako, mtetee. You know what? Let's go to a point kwamba tuelewane. You know what? Mimi nimekulia South Africa. I've seen a lot. Na sisi kama Mtanzania, mimi nimekulia kwenye court, nimekulia kwenye mahakama. Walikuwa wanaletwa wabongo ambao wanakamatwa na madawa ya kulevya, wanakamatwa na bangi, especially bangi. Nilikuwa nawatetea, nani anaweza kuongea Kiswahili? Na nyosha mkono, ni mdogo kwenye court, kwenye mahakama za South Africa, lakini wananipa, wanaambia anasemaje, na translate kutoka kwenye Kiingereza, kutoka kwenye Kiswahili kwenda kwenye Kiingereza. I was trying to do my best kwa sababu I was there for my people. So if I'm the people's people, I have to be people's people all the time. Unaona bana, it doesn't matter wewe ni Mkenya, wewe ni Mganda, wewe ni msini mwapi. Mimi ni Mwafrika, I need to love you. You are my brother, you are my sister. Yani watu weupe watafurahi sana tukiwa kama tunaanza ku conflict sisi kwa sisi. Unaona bana, waga tuna utani tu ule kwamba wa maendeleo ya Kenya na ya Tanzania, kwamba sisi wa Tanzania tumeanza kuendelea zaidi kuliko nyie wa Kenya, nchi yenu haipati maendeleo ya kujenga. Lakini it's all our African brothers. Hizo ni moja ya kuwapushi nyie na nyie mwanze kufanya viongozi wenu waamke, waanze kufanya kama vile viongozi wetu wa Tanzania wanavyofanya. Hata kama kuna changamoto, kuna ubadhirifu wa pesa, lakini si kama nyie wenzetu wa Kenya ubadhirifu viongozi wenu wanaofanya kwamba hampati miundombinu ambayo mnatakiwa mpate kutokana na zile pesa ambazo mnazotoa. Anyway, hizo ni vitu ambavyo vya kuongelea na vitu ambavyo vya kuongea ambavyo tuweze kuviweka sawa, lakini sio kwamba tuanze conflict, tuanze kutukanana sisi kwa sisi. White people will be happy. Yani Wazungu watafurahi sana. So what I'm saying kwamba sisi vijana kama ni Gen Z, we need to know each other. We need to understand kwamba sisi ndo wenye Afrika wenyewe. Hawa wazee wanakufa, hawa wakina mama watakufa, hawa wakina mama wataondoka, watatubakisha sisi ndo tutakaobakia hapa kuweza kuiangalia Afrika na kuangalia rasilimali za vizazi vinavyokuja. So what I'm saying it's wake up, man. Hizi conflict hazitusaidii chochote. Unasikia bana? Hatusaidii chochote. Wewe na mimi haziwezi kutusaidia. Unaona bana? Sana sana zitatuumiza mimi na wewe wote tutaumia. We've seen it war in Africa. So let's not start like conflict ambazo hazina msingi. Tuelewane, tuweze kuyajenga, tuweze kufanya vitu ambavyo vya msingi sana. Unaona bana? Kuna wengine wanapigia extend kwamba wanasema kwamba eti Wakenya wanachokifanya kuandamana wanajielewa. No man, let's not do that. Huwezi kujielewa wewe ukawa unaandamana. Imagine nchi kama za China. Wachina wale ndio watu wanajielewa, wale ni maproducer, wana produce. Yani sisi ndo mabaya, yani sisi ndo consumer, wale wana produce. Huwezi kuwaona wanaandamana ovyo ovyo. Wale ndio watu wanajielewa. Wewe unaenda kwenye media, unaenda especially media kama Waklini. Waklini wanamuinvite mtu ambaye anasema Wakenya wanajielewa eti kwa kuandamana. What nonsense is that? Hatuwezi kuwa tunajielewa kwa sababu eti tunaandamana. Mimi na wanangu hapa wanauza viatu, unaona bana, wanatembeza mtaani nini fresh tu. Yaani na wanaishi, hakuna mtu anayecomplain. People, let's not do that to ourselves. You understand what I'm saying? So Mwijaku waombe msamaha wa Kenya, you know what I'm saying? And wa Kenya kama nyie mnajielewa, mnaweza kutuomba msamaha, muombe msamaha Mheshimiwa Rais wetu, muombe msamaha. Siku zote ukiomba msamaha, hata Mungu ukimwomba msamaha anakusamehe. That's how we need to go. That's how we need to live, brothers and sisters. Unaona bana, na nyie ambayo mnaenda kwenye media mkasema kwamba eti watu kuandamana ndio kujielewa. No man, hatuwezi tukawa tunajielewa wakati tukiandamana ndio tunazidisha zile conflict. So what I'm saying for me, kwa sababu niko na exposure kubwa, akili yangu ina GB nyingi sana, ina terabyte nyingi. So nitaelewa tu, nakuwa naelewa. Sisi tunachogombania tu ni miundombinu, tuendelee kuwa na maendeleo ya Afrika. Unaona bana, nchi kama Ivory Coast sasa hivi ndio hivyo, nchi kama Burkina Faso kama hivyo unavyoona, watu wanapambana ili maisha yao yaweze kwenda, nchi yao iweze kuendelea, rasilimali zao ziweze kubakia, ziwafaidishe wenyewe, ziwafaidishe Waafrika na vizazi vinavyokuja. Wazungu wenyewe watashangaa kwamba sisi tuko united. That's how they will need to see now. Now watajua kwamba nao Waafrika wamejielewa, lakini sio kujielewa hii kupigana pigana tu, kupigana makelele, kutukanana, it's not gonna help us. Salamu alaikum.